Mtoto, sheria ya mtoto. Tukizungumzia sheria ya mtoto hapa tunamaanisha nini?
Unapozungumzia sheria ya mtoto, kwanza unamzungumzia mtoto mwenyewe mhusika ambaye ametambulika sasa kama mtu ambaye ana sheria yake, na ni kundi ambalo ni la kipekee pia, kwa sababu kwanza sisi Tanzania kama nchi yetu hapo tumeanza kumtambua mtoto mwaka 2009.
Mhm. Mm. Mm.
Tulichelewa kidogo, lakini labda kutokana na mazingira, sababu huwezi ukatunga sheria bila kuwa na kuona kuna tatizo.
Mm. Mm.
Tatizo linapokuja ndo sheria inapotungwa pale.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwenye upande wa mtoto tuna sheria yake, kwa hiyo anatambulika. Sasa mtoto ni nani?
Mm.
Ili tumjue sasa.
Ndo tulikuwa tunataka tuanzie hapo.
Mtoto ni nani? Ni mtu gani? Anazungumziwaje na sheria yake? Na kwa nini amekuwa na sheria yake?
Okay.
Kwenye hii sheria ya watoto ni ya mwaka 2009, sheria namba 21 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 kwenye sheria zilizofanyika marekebisho kadha wa kadha. Kwa hiyo tukienda kwenye sheria ya mtoto kwenye kifungu namba 4 kinaeleza wazi kabisa kwamba kinamtafsiri mtoto ni nani, ambacho kinaweza kueleza mtoto ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 18.
Mm.
Right? Kwa hiyo hapo ndo tunajua huyu ndo mtoto. Mtoto sio yule tu mdogo sana ambaye miaka 7, 8, 10, hata 18 ni mtoto.
Mm. Kwa hiyo maanake kuanzia miaka 18 pale bado anahesabika ni mtoto.
Ni mtoto kushuka chini.
Miaka 18 kushuka. Kwa mtu mzima inaanzia wapi? Kwa sababu wengine huwa tunafahamu mtu mzima inaanzia miaka 18 kuendelea. Sasa kama sheria yenyewe inasema kwamba mtoto ni kuanzia miaka 18 kushuka chini.
Inakwamia hapo. Yaani kwamba pale ndio inakwama hapo sasa.
Kwa hiyo kama kuanzia miaka
Akimaliza 18, 19 huyo ni mtu mwingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni mwaka mmoja mpaka 18.
Mm.
Kwa mtu wa miaka 18 ni mtoto.
Okay, miaka 18 bado ni mtoto.
Yeah. Bado ni mtoto.
Shangazi, huwa tunasikia wanasema mtoto apatiwi haki zake za msingi. Haki zake za msingi mtoto ni zipi?
Haki za mtoto za msingi zipo kadha wa kadha ambazo pia zimetambulika kwenye sheria hii ya mtoto na zimeelezeka sana na kwa upana mno, na nyingi zimekuwa zikivunjwa au zikikanyagwa kwa maneno mengine. Kuanzia kifungu cha sheria hii ya mtoto, kifungu namba hiyo 4, kifungu cha 4, kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinaeleza haki za mtoto. Kuna kifungu namba 5 kinaelezea haki ya mtoto kutokubaguliwa pale, alafu kuna ana haki pia ya kuwa na majina yake, uraia wake, asili yake, anakotokea, kufahamu wazazi wake halisi.
Mm.
Sababu unaweza ukawa mtoto anaweza akawa amezaliwa labda kwenye mazingira ambayo yanapelekea kuwa na malezi ya upande mmoja,
Mmoja.
Mm.
wanasema single parent. Sasa anaweza akawa ana uhitaji wa kujua ile jamii yake na jamaa yake, asili yake, pamoja na kwamba anamjua mzazi mmoja, lakini akuja mwenyewe, yani akuzaliwa kwa kupitia huyo mzazi mmoja. Kwa hiyo anastahili, ni haki, ni moja ya haki yake kisheria kabisa, na kwenye sheria mtoto imetafsiri kabisa kwamba anahitaji afahamishwe asili yake.
Mm, mm. Mm.
Kwenye hiyo sheria ya mtoto ni moja kati ya haki ambazo mtoto anakuwa nazo ambazo zimeelezeka.
Mm. Na mwenye wajibu wa kuweza kumtambulisha asili yake inakuwa ni nani?
Ni mtu ambaye yuko naye. Kwanza mtoto anaweza kukaa na watu tofauti ambao sheria imewataja.
Mm. Mm.
Anaweza kawa yuko na mzazi wake, aidha huyo mmoja, au yupo na mzazi kabisa, lakini yupo na mwangalizi. Ndio maana tunaona kuna watoto wanakaa kwenye vituo.
Mm.
Kuna watoto ambao wanaishi na babu au jamaa, bibi, aidha kwa mazingira yaliyochangia kupelekea hivyo, aidha wazazi kufariki au kuondoka kwa mazingira yoyote.
Mm. Mm. Inapotokea labda kuna wale watoto ambao wengine wanakuta wametelekezwa, hawafahamiki, yani asili yao sana sana ni wapi. Labda ikatokea kuna wale Maria tunasema wema akawachukua kwa ajili ya kuwapeleka katika vile vituo vya kulelea. Ni sawa kwa yule mtoto wakati atakapokuwa ambiwa labda wewe tulikuta umetupwa sehemu, au labda ulitelekezwa, sisi asili yako hatuifahamu, au mtoto kama huyu anapaswa kufanyaje?
Kwanza kuna wakati utafika ataelezwa hayo, so katika mazingira ya umri ambao utaonekana unafaa kumwelezea historia yake akihitaji, kwa sababu sheria inahitaji aelezwe. Kwa hiyo mtu kumwambia kwamba ilikuwa hivi hivi, tulikuta uliletwa hapa na Wasamaria wema, ukaletwa kwenye kituo, tukafuata zile taratibu, kwa sababu kuna taratibu pia za kwenye vituo kumpokea mtoto. Akishaelezewa hivyo, nadhani sasa anaweza kuambiwa kile ambacho kilitokea na akaelewa tu. Yeah.
Huwa tunaona shangazi kwamba kuna baadhi, sana sana nyinyi kina mama, baadhi yenu kufikia hatua kumficha mtoto baba yake halisi kabisa. Hii imekaaje kisheria? Anamwambia, inafikia hatua anasema baba yako ashafariki, baba yako hayupo. Umeona mtoto mpaka anakuwa anajua kweli mimi sinaga baba, kumbe baba yupo. Hii imekaaje?
Kwanza hilo tayari linakuwa ni kosa kisheria, kwa sababu sheria imekuambia huyu mtoto anahitajika afahamu ile uasili wake. Lakini ikigundulika au ikadhibitika kweli imekuwa hivyo, basi ni kosa na umevunja haki ya mtoto. Kwa hiyo automatic umevunja haki ya mtoto kwenye hiki kifungu cha 6, kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo hilo ni kosa
Kisheria. Adhabu yake ni nini? Sasa mzazi mmoja akafanya hivyo, awe baba au awe mama.
Tunaenda huko, tutaenda huko, tutafika.
Okay.
Na ni kwamba hapo tunazungumzia zile haki kwanza, tujue ni zipi, alafu zinatelekelezwa vipi, na zisipotekelezwa sheria inasemaje. Huo ndio mustakabali mzima wa sheria hii.
Basi itabidi tuanzie hapo.
Yeah. Kwa hiyo sheria ya mtoto inaendelea zaidi kueleza zile haki za mtoto, haki ya mtoto kuishi na wazazi, kupata mahitaji, kuishi sehemu salama ambayo ni rafiki kwake. Kwa hiyo wazazi wana jukumu kwanza la kuishi na watoto wao, ni haki yao. Lakini pia mtoto ana haki ile ya kupata yale mahitaji muhimu ambayo tunasema best interest to the child, kwa maana kwamba ni kitu ambacho ni maslahi mapana na faida ya mtoto. Kwa mtoto tunaangalia hapo, anatakiwa apate shule, aishi mazingira salama, kwa maana kwamba apate mahitaji yale ya muhimu, ikiwa ni meals zake, hivyo nguo, huduma za afya hitaji. Mtoto pia ana haki ya kupata uhuru wake binafsi, anaweza kwenda kucheza kuna wenzake, ana uhuru wa mawazo pia. Sheria hii inazungumza kwenye kifungu kile cha 11 kwamba mtoto ana haki ya uhuru wa mawazo ambao ni right of opinion. Unaona eh? Lakini mtoto pia ana wajibu wake, ana wajibu kama mtoto ambao pia ni haki yake, eh? Kwenye kifungu kile cha 15 ana wajibu kama mtoto ambao ni wajibu wenyewe unafafanuliwa kwenye kifungu kile cha 15 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha 15 A, B mpaka E, kwamba mtoto ana wajibu kwa wazazi au kwa jamii inayomzunguka kwa ujumla wake. Sasa mtoto anahitaji aheshimu kwanza wale wakubwa wake na wazazi wake, hiyo ni haki yake na ni wajibu wake. Lakini ana ile kwamba kusikiliza kile anachoelezwa, kutii ni wajibu wake. Unaona, ana wajibu pia wa kusaidia majukumu ambayo anayaweza. Lakini pia sheria ya mtoto inakataza manyanyaso na mtoto kuishi katika mazingira ambayo ni magumu sana. Kupewa kazi ngumu ambazo zinampa uwezo wake ni mdogo wa kushindwa kuzitekeleza. Sheria hii imeweka wazi kwamba mtoto Ana kazi ambazo anaweza akazifanya ambazo zinaitwa light work. Zile kazi nyepesi nyepesi za mtoto ambazo anaziweza, nadhani tunazielewa. Unaweza kumwambia afanye hichi, labda asogeze hichi, kile ambacho unaona kwamba anaweza kulingana na umri wake.
Kulingana na umri wake. Okay.
Lakini pia mtoto ana haki ya kufanya kazi,
Kufanya kazi vipi? Tunaomba tufafanulie kidogo.
kufanya kazi kwa kupata ujira mahali na kupata payment. Hizo ni haki za mtoto.
Sasa hapo kidogo.
Hapo kidogo imekuwa changamoto kwa sababu pale mwanzoni ulisema kwamba mtoto ni kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 18.
Sawa sawa sawa.
Sasa ukiangalia kwenye hiyo range hapo, huyo mtoto atakuwa bado kwenye masomo.
Yeah.
Sasa ana haki ya kufanya kazi kivipi?
Mtoto ana haki ya kufanya kazi kwa msingi kwamba sheria yenyewe imesema hivyo. Sheria yenyewe imesema right, child right to work. Sawa? Section ya kifungu cha 77(1) kinaeleza hiyo, lakini kuna restrictions zake au vizuizi kwamba ni mtoto gani atatakiwa afanye kazi na kazi gani. Ndio maana tulisema kazi nyepesi nyepesi.
Kulingana na umri.
Yeah. Ni mtoto hata kwa 17 ni mtoto, 18 inakwama hapo.
Okay. Bado.
Lakini tukienda kwenye hapa kwenye ajira sasa, mtoto kazi gani anatakiwa azifanye na kwa umri gani? Mtoto ambaye anatakiwa uingie naye afanye shughuli ambayo baadaye utampatia ile payment yake kama malipo, ni mtoto wa miaka 14.
14.
14. Na bado katika hiyo kazi ina muda, isije ikainterfere maswala yake ya ukuaji wake. Tukisema ukuaji tunasema elimu, tunasema isimletee madhara na isiwe ni kazi ambayo ni ya riski. Kwa hiyo sasa sheria kwenye kifungu hicho cha 77, alafu kuna 77(1), 2 na 3, vifungu vidogo hivi, na kifungu kile cha 78, kifungu cha 3 kidogo, kuna kitu kinaitwa prohibition of exploitative labor, kwamba huyu mtoto unapompa hii kazi unatakiwa uzingatie kwamba haimwathiri kiafya kwanza. Pia hii kazi anaenda kuifanya ni isizidi masaa 6.
Mtoto
Mtoto huyu wa miaka 14 sasa isizidi masaa 6.
kidogo inatupa mkanganyiko, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisikia kabisa kuepuka ajira za watoto. Si ndio kupinga ajira kwa upande wa watoto. Lakini sasa leo ndo tunakuja kugundua kwamba sheria inataka hivyo, kwamba kuanzia umri mpaka mwanasheria hapa anasema kwa mujibu wa vifungu. Umesema kwa mujibu wa kifungu?
Kifungu namba 77(1) na kifungu namba 78(1) na kifungu hicho cha 78 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza kwamba ni kazi gani na kwa muda gani na zisiathiri mazingira. Kwa hiyo ukiangalia sheria vizuri inakuja kuona kwamba wewe mazingira ya kumpa huyu kazi ni ngumu sana. Kwa sababu hata masaa ya shule utayaathiri, program zingine anazotakiwa azipate kama mtoto utaziathiri, lakini sheria imeweka wazi.
Okay.
Sasa tunaenda kwenye kuna swali niliulizwa la kwamba hizi haki za mtoto zikivunjika madhara yake ni nini au nini kifanyike? Au kuna swali jingine hapo?
Okay, kabla hujajibu pia tunamkaribisha msikilizaji kupitia namba zetu.